Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'i wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ikhwani fillah, bado tuko katika kuangazia adhkaru naum na adabu naum, adhkaru za kusoma kabla hujalala na nyiradi za kusoma, pia adabu za kuzingatia pindi unapolala. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia baadhi za sura ambazo watakana usome kabla hujalala, kadhalika baadhi za aya ambazo lazima tuwe ni wenye kuisoma kabla hatujalala, na faida yake ni kubwa, na tuliangazia kwa undani darsa iliyotangulia. Ama baadhi ya aya ni kama vile Ayatul Kursi, kadhalika aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara, Amana ar-Rasul na la yukallifu Allah. Baadhi za sura mathalan Qul ya ayyuhal kafirun, kadhalika Qul wallahu ahad mara tatu, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, ukipaka na ukipuliza kwa mkono na ukijipaka mwili mzima. Kadhalika katika sura ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tuisome kabla hatujalala ni suratu Sajda, Alif Lam Mim Sajda, kadhalika suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk, kadhalika suratu Az-Zumar, suratu Az-Zumar, kadhalika suratu Bani Israil, suratul Isra, kadhalika Al-Musabbihat. Al-Musabbihat ni hizi sura ambazo zinaanza na tasbih au sabbaha yusabbihu, sabbih isma, na ni sura sita: Suratul Hadid, Suratul Hashr, Suratul Saf, Suratul Jum'a, Suratul Taghabun na Suratul A'la. Zote hizo nilizozitaja ahadith zote zimethubuti, isipokuwa hizi musabbihat sita. Ulama wamekhtalifiana, je, hadithi hii ni sahih ama ni dhaif? Lakini hizi sura zingine zote nilizozitaja ni katika baadhi za sura au baadhi za aya ambayo tutakana tusome kabla hatujalala. Kando na kusoma Qur'ani, kuna baadhi ya dua na adhkar lazima tuwe ni wenye kuleta kabla hatujalala. Adhkari ya kwanza ambayo nitakayotajia ni adhkar ambazo ni tasbih na tahmid na takbir. Baada sala ya faridha, salat alfajr, dhuhr, asr, maghrib, isha, huwa tunaleta tasbih na tahmid na takbir. Tasbih ni 33, tahmid alhamdulillah 33, takbir Allahu akbar ni 33 pia. Kadhalika tunapolala baada ya kusoma Qur'ani, kadhalika ni vizuri mtu alete hizi dhikr, lakini ni tofauti na swala. Swala ni 33 33 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ama usingizi ni tofauti. Unapolala subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar itakuwa ni 34. Kwa hivyo yote itakuwa ni 100. Na ushahidi ipo katika hadithi ya Ali radhiyallahu anhu. Ali radhiyallahu anhu asema, mke wangu Fatima, Fatima ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima binti Rasulillah, na hadithi sahih al-Bukhari. Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alienda kwa babake kumweleza namna maisha imekuwa ngumu na kazi imekuwa ni nzito kwake, aomba usaidizi. Na si aibu pale maisha yanapokuwa mazito mke wako akaomba usaidizi kutoka babake. Baadhi ya wanaume wanasema umeniaibisha, umekuwa ni wenye kuniharibia jina langu. Sasa wewe kama mambo ni mazito, msichana aumie kama babake ana uwezo. Sasa Fatima binti Rasulillah akamwendea babake akamweleza hali yake. Sasa alipoenda kumwona babake Mtume wa Mwenyezi Mungu alimkosa, akamwona mke wa babake ambaye ni Aisha, akamweleza kwamba nilikuwa namtafuta babangu. Akamuuliza yuko wapi? Akasema baba hayuko. Asema Ali, shakat Fatimata ila nabii sallallahu alayhi wasallam ma talqa fi yadiha min arraha faata bisabi au fautiya bisabi faatathu tasaluhu falam tarah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliweza kuajiri watu ama walipatikana watumwa. Hasa Fatima aliposikia kwamba kuna watu wamepatikana, akaenda kwa babake na yeye pia apewe watu wamsaidie katika kazi zake ya nyumba na hali ilivyokuwa nzito. Basi Fatima binti Rasulillah akamkosa babake. Akamweleza mke wake Mtume Aisha, akamwambia mimi nimekuja kidogo na uzito nyumbani na nasikia kidogo mzee babangu hali yake ni nzuri, naomba support yake.
Ndio maana nimekuja. Akamwambia hayuko, lakini akija nitampa habari, nitamfikishia maneno yako. Asema Aisha radhiyallahu anha, falamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbaratu, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul akaelezwa amekuja binti yako Fatima, na kilichomleta alikuwa yuomba usaidizi kidogo, ana uzito nyumbani. Aisha radhiallahu anha alipomweleza tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Rasul alikuwa amechoka ataka kulala, hakulala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposikia binti amekuja na ana uzito, aliinuka saa hiyo hiyo akaenda. Asema Ali radhiallahu anhu, faatana waqad akhadhna madaji'ana, alitujia Mtume sallallahu alaihi wasallam na tulikuwa tushaanza kulala, mara twasikia twabishiwa. Fadhahabna linaqum, tulipoingia tulipomfungulia tukataka kuinuka, Rasul akatuambia msiinuke, kaini hapo hapo mlipolala. Akaambia ala makanakuma, kaini hapo hapo. Walipokaa, fajaa faqa'ada bainana, akakaa katikati yangu na mke wangu. Yani Ali asema radhiallahu anhu, akakaa baina binti yake na mimi. So Ali is his cousin, Fatima is his daughter. Akakaa wakaanza kuzungumza, akaanza kuwaliwaza, akaambia sasa sina njia ya kukusupport. Ile support uliyotaka binti yangu kwa sasa hukunijia mapema. Leo ungenijia mapema kabla sijagawanya ningekupatia, lakini sasa ile khairi niliyokuwa naye nimezigawanya kwa Waislamu wote, lakini mimi nitakupa njia ambayo Allah atakusaidia. Akamwambia, ala adullukuma ala khairi mimma saaltuma, je, nisiwaulize khairi ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko msaada mliotaka kutoka kwangu? Nyinyi mmekuja tuomba msaada, na hii ni ishara ya kwamba Fatima hakuenda kwa Mtume ila baada ya kumshauri mume wake. Alimshauri mume wake akamwambia, hali ni nzito, baba amepata khairi, wacha nimwendee. Akaambia mwendee. Sasa hii ni ushahidi, asema ala adullukuma ala khairi mimma saaltuma, je, nisiwaeleze khairi, jambo ambayo itawasaidia zaidi kuliko yale ambayo nyinyi wawili mliotaka? Qalu bala. Qala idha akhadhtuma madaji'ukuma, mukiwa ni wenye kuingia usingizi, mkitaka kujilaza, basi mumtaje Allah. Fasabbiha, nyinyi wawili mulete tasbih 33, mara 33 subhanallah. Wahmada 33, na nyinyi wawili mumhimidi Allah, museme alhamdulillah mara 33. Wakabbira 34, na mumlete takbir Allahu akbar mara 34. Kwa hivyo yote itakuwa ni ngapi? 100. Tofauti na sala ni 99. Sala ni 33 33 33, lakini tunapoingia kitandani 33 33 34. Ar-Rasul alipoambia fahuwa khairun lakuma min khadim, ni bora zaidi kuliko nyinyi kupata watu wa kuja kuwahudumia na kuwasaidia nyumbani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawafundisha na wakawa ni wenye kuleta hii adhkar, na Allah akawafungulia. Hasa usaidizi waliotaka ni kwamba ya Rasulullah, umepata watu wa kuhudumia, umepata watumwa, na sisi pia tupatie watusaidie katika kazi zetu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si lazima mupate wafanyikazi, si lazima mupate watu wa kuwasaidia. Kuna njia ambayo Allah atawasaidia ni bora zaidi kuliko khadim, kuliko mtumishi. Nayo ni ipi? Mtajeni Allah. Ulama wakasema yeyote ambaye anajua siku inayofuata yualala, akiamka kuna kazi nyingi ya msubiri, asome hii adhkar. Hii adhkar subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, inampatia mtu nguvu na Allah humpatia uwezo kuweza kukabiliana na siku inapokuja, siku inayofuata. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha asema walipoambiwa hivyo hawakutafuta tena watumishi, ikawa wanashikamana na hii adhkar, na adhkar inakuwa sababu ya kumpatia mtu nguvu ya kuweza kukabiliana na mitihani ya maisha. Kwa hivyo hii ni katika adhkar ambayo kando na kusoma Qur'an, katika adhkari muhimu ambayo lazima tulete, tumesema mtu husoma aya za Qur'ani ama baadhi za sura za Qur'an. Aya ya Qur'ani mathalan Ayatul Kursi, Amana ar-Rasul, la yukallifu Allah, baadhi ya sura Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwa Allahu ahad mara tatu, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, baadhi ya sura Qul ya ayyuhal kafirun, kadhalika suratul Mulk Tabarak, kadhalika suratul Sajda Alif Lam Mim Sajda, kadhalika suratul Zumar, kadhalika suratu Bani Israil, Kadhalika almusabbihat, Suratul Hadid, Suratul Jum'a, Suratul Hashr, Suratul Taghabun, kadhalika Suratul A'la na Suratul Saf. Hizi zote ambazo zinaanza na sabbaha yusabbihu sabbih isma, hizi sura sita, ziko sura sita katika Qur'ani, mwanzo wa sura. Hasa kando na kusoma hizi sura, katika adhkar na katika dhikra ambayo watakana uilete kabla hujalala ni hii. Ndio maana ulama wakasema unapolala sema subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Na hii ni katika adhkar ambazo ukisoma ama ukisema unapolala, siku inayofuata Allah atakupatia nguvu kiasi cha kuwa Ali radhiallahu anhu hakuacha kuleta hii adhkar akienda jihad usiku, wanaangaliana na maadui, wanangoja mchana jua ichomoke waanze kupigana, akawa yuasoma hii adhkar ili Allah mpatie nguvu kuweza kupambana na maadui. Ulama wakasema anayekuwa na siku nzito asubuhi ama wajua kesho asubuhi na kazi nzito, basi usikose kusoma adhkari hizi, Allah atakupatia nguvu na uwezo akuweza kudili na mambo mingi katika maisha. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.